Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa ukurasa wetu huu wa Facebook na YouTube. Ukurasa huu ni wa utume wa familia wa Msalaba Mtakatifu Tanzania, na kazi yetu ni kuzisaidia familia kusali, ikiwepo kutafakari neno la Mungu kama tunavyokuletea mfululizo wa tafakari za Jumapili, hasa tafakari hii ya Jumapili ya pili ya Pasaka inayolenga siku hii ya huruma ya Mwenyezi Mungu. Tutambue kwamba Jumapili ya pili ya Pasaka kwa desturi na mapokeo ni Jumapili ya huruma ya Mwenyezi Mungu, ambayo tunatafakari zaidi huruma ya Mungu katika maisha yetu. Kristo alivyojitoa kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya kutuokoa sisi. Na vile vile nikupe pongezi wewe pamoja na familia yako kwa kumaliza Pasaka vizuri na kuendelea kusherekea pamoja ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo kama familia. Nikuombe tutafakari pamoja masomo ya Jumapili hii ya pili ya Pasaka. Sitafuata ule utaratibu wa kusoma somo la kwanza, somo la pili na Injili, alafu pia na kufanya tafakari. Nitatafakari pamoja somo la kwanza, somo la pili nitagusia kidogo, somo la Injili tuingie kwa undani kidogo, ili pamoja tuendelee kumjua Mungu. Maana tukijua Mungu, tukisoma maandiko matakatifu tunapata fursa ya kumjua Mwenyezi Mungu ambaye ni chimbuko kabisa na ni chanzo cha uhai wetu. Maana mwanadamu bila Mwenyezi Mungu ana kitu chochote na awezi chochote. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili aya ya 42 hadi 47. Somo hili linaonyesha kabisa kwanza kanisa la kwanza, waumini wa kanisa wa kwanza maisha yao yalikuwaje, sifa ambazo walizokuwa wanazionyesha katika kuishi ile imani ya kwanza kabisa baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaona mitume wakidumu katika kufundisha imani ya Kikristo, wakimtangaza Kristo na kumjua. Labda kabla tujaenda huko kwenye shughuli zao, tuangalie sifa ya hilo kanisa la kwanza, kanisa ambalo kanisa la Mungu kabisa, lilikuwa na Kristo, lilikuwa limejengwa katika msingi wa mitume kabisa. Wapendwa, kanisa la kwanza lilikuwa ni kanisa la umoja. Ukisoma somo la pili, somo hili la kwanza katika mstari wa 44 kwamba walikuwa mahali moja na walikuwa na vitu vyote na ushirika. Kwamba kanisa la kwanza lilikuwa na ule umoja, na umoja ule ambao ulikuwa una msingi kwa Kristo. Naweza ukasema umoja ni kitu cha msingi, ni fadhila, lakini umoja wetu wa Kristo sio umoja wa kisiasa, sio umoja wa wafanyabiashara, sio umoja wa kuweka miradi mbalimbali, lakini ni umoja unaojengwa kwenye msingi wa Kristo. Ni umoja wa kiutume, ni umoja ambao unajengewa katika imani thabiti, imani ya kweli, tukimtazamia Mungu na kumuweka awe tumaini letu kila wakati. Sifa ya pili, nitataja sifa 8 tu. Sifa ya pili, kanisa la kwanza likuwa na ushirika. Walikuwa wanashirikiana katika mambo yote, mambo ya kutangaza Injili, mambo ya kuendeleza ustawi wa imani yao, mambo ya kushirikiana kwa pamoja. Kumbe kanisa la kwanza lilikuwa na ushirika wa dhati ambalo watu au kanisa la kwanza walishirikiana hata kufika kiwango cha kuenda kuuza mali yao, wanarudi wanagawia hata maskini. Yaani hakuna katikati yao alivyokuwa anatafuta sifa yake mwenyewe, hakuna aliyekuwa anatafuta maslahi yake binafsi. Kanisa la kwanza lilikuwa na ushirika wenye kusaidia watu wengine. Kanisa la kwanza pia, sifa ya tatu, lilikuwa na ukarimu au hisani. Tunasikia hapa kwamba waliuza mahali zao Na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Kumbe kanisa la kwanza alikufumba macho kwa maskini, lilitambua kwamba miongoni mwa jamii, miongoni mwa watu wenyewe kulikuwa wale watu wenye kuhitaji, likatoa msaada kwa kuwapa yale mahitaji ya msingi, tuseme chakula, tuseme mavazi. Kanisa la kwanza pia lilikuwa ni kanisa la Kiekaristi. Nasikia hapo walikuwa wanamega mkate na kula pamoja. Kumbe ilikuwa kanisa la Kiekaristi, wakiunganika na kusali pamoja na kushiriki pamoja, wakikumbuka yale Kristo aliyoyafanya siku ya Alhamisi Kuu, kuonyesha upendo. Ekaristi ni chanzo cha upendo, ni kujitoa, ni ile karamu yenyewe inayofaa, inayopendeza kwa Mwenyezi Mungu. Kumbe kanisa la kwanza lilikuwa ni kanisa la Kiekaristi katika kumega mkate, katika kushirikiana, katika kukaa pamoja na katika kuwasaidia wale wenye kuhitaji. Kanisa la kwanza pia lilikuwa kanisa la Wakristo wenye furaha. Sasa sisi waumini, furaha ni sehemu kubwa ya imani yetu. Mungu mwenyewe tunapompokea anatuletea furaha mioyoni mwetu. Sasa tukihuzunika, tukiwa hatuna furaha, tukiwa tunaona kila kitu ni changamoto, maisha yetu yenyewe ni shida, tunapoteza ile furaha inayoletwa na kumwamini Mwenyezi Mungu. Kanisa la kwanza, wale Wakristo wa kwanza walikuwa Wakristo wenye furaha. Wanapata kitu wanachokitumia, wanaweka pamoja na wanafurahia na kile wanacho nacho. Kumbe ilikuwa sio kanisa la manunguniko, sio kanisa la kulia, sio kanisa la maombolezo, sio kanisa la kulalamikiana, lakini kanisa la Wakristo wa kwanza walikuwa ni Wakristo wa furaha, wakifurahia ndani ya Kristo, wakipata amani ndani ya Kristo. Kanisa la kwanza, waumini wa kwanza pia alikuwa kanisa la kiibada. Tunasikia hapa mwanzoni kwamba walikuwa wanamsifu Mungu na kupendeza mbele ya wengine. Walikuwa wanamsifu Mungu. Kusifu, kuabudu ni tendo, ni matendo ya kiibada. Kumbe lilikuwa ni kanisa la kiibada wanaounganika kwa ajili ya kusali, kwa ajili ya kutoa nia zao, kwa ajili ya kutoa maombi yao, lakini vile vile na kuwaombea wenye kuhitaji kuinuliwa kwenye sala. Sifa ya saba ni kanisa lilikuwa lenye uhai. Lenye uhai, uhai utokao kwa Kristo. Uhai, tuseme ule uhai wa kiroho, ule kuishi katika ule uhai Mungu mwenyewe nao wajalia, wakijua kwamba hata kama wana matatizo ya kimwili ya magonjwa, hata kama wana changamoto mbalimbali, kwa sababu changamoto ni sehemu ya maisha, hatuwezi kuyakwepa, lakini yalikuwa ayaondoe ule uhai unaodumu ndani mwao. Sifa ya nane ni kanisa lililokuwa linafuatwa, linasaidia wengine kuokoka, kubatizwa. Ni kanisa ambalo lilikuwa linafurika kwa ubatizo, kwa sababu lilikuwa linagusa maisha ya watu moja kwa moja. Ni kanisa ambalo lilikuwa lina ukarimu, linakaribisha kila mtu, mwenye kufaa, mwenye magonjwa, asiyefaa, maskini, mwenye matatizo mbalimbali, mwenye magonjwa, mwenye muonekano sio mzuri. Walikuwa ni kanisa wa Kristo wa kwanza, walikuwa hawana ubaguzi wa aina wowote, wanakaribisha kila mtu. Kumbe kanisa hili walivyozidi kuishi katika hizi sifa nane nilizozitaja, walikuwa wanafuatwa na watu. Ni kanisa lililokuwa linazaa kiimani, linazaa watu, wanafurahia, wanashirikiana, wanaishi pamoja. Hizi sifa nimezitaja kadiri ya maelekezo ya somo la kwanza, na sisi wachungaji wa leo, mapadre wa leo, maaskofu, tujipime makanisa yetu, hasa sifa zinapatikana katika sisi waumini wa kila siku wa kawaida, viongozi, hizi sifa zinapatikana miongoni mwetu. Kanisa letu linavutia, kanisa letu lina ile karama ya kuwasaidia maskini, lina ile karama ya ushirika, karama ya umoja. Tunaendelea bado na sinodi ya maskofu inayotuhimiza wote tutembee kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Kanisa hili la kwanza lilikuwa ni kanisa la kisinodi.
La kutembea pamoja, la kutajirishana pamoja kama wasafiri wenye ubatizo moja, wenye kuendelea na kufika mbinguni. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya kwanza aya ya 3 hadi ya 4. Kwa ufupi sana, somo hili mwandishi aliwaandikia watu wa Asia ndogo waliokuwa wanadhulumiwa kwa ajili ya imani yao. Anawaandikia kuwatia moyo. Katikati kwenye mstari wa 8 anasema, urithi wetu tunaupata kwa Kristo na urithi huu hauharibiki. Wapendwa, tunaweza kiana tunapitia katika changamoto. Kuna sehemu zingine za kimisionari ambazo Wakristo wanateswa, Wakristo wanafanyiwa vitu vya ajabu, wanateswa, wanakataliwa, wanakatalizwa kuabudu na kusali. Somo hili linasaidia wote tunaopitia katika changamoto, hasa kama chanzo ni kumwamini Kristo. Mateso yetu ya hapa sio mwisho, urithi wetu huko mbinguni. Somo la Injili ambalo ni somo linaloonyesha Kristo akija kujidhihirisha mbele ya wafuasi wake walipokuwa wamejifungia ndani ya chumba. Somo la Injili katika Injili ya Yohana 20:19 hadi 31 inaonyesha kwamba kwa vile Wayahudi walikuwa wanawatafuta kwa sababu wanaamini Kristo aliyefufuka, walijificha kwa hofu. Katika ile hofu yao, Kristo akajitokeza bila kufungua mlango, akaingia katikati, akasimama katikati yao, akawaletea zawadi ya amani. Tutambue katika maisha yetu ya kila siku, amani ni kitu ambacho uweze kukinunua. Uweze kuingia duka ukasema niuzie amani, au supermarket, au ende kwa mtu yoyote mwambie naomba uniuzie amani. Amani ni zawadi inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni zawadi ya kwanza ambayo Kristo anawapa wafuasi wake. Anambia amani iwe kwenu. Hapo katikati tunaona mwingine ambaye anaitwa Tomaso anakuwa na mashaka, anawabishia kabisa kwamba Kristo hajafufuka. Na Kristo anapojitokeza katikati yao, anamuita, anamwambia weka kidole chako hapa ubavuni kwangu, weka hapa ili adhihirishe kwamba nimefufuka. Na hapo Tomaso ana akili kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana. Na Yesu anarudia kumwambia unaamini kwa sababu umeona. Mwaliko kwetu wote, Kristo anatualika tuwe na imani bila kutafuta ushuhuda wenye kuonekana. Yaani tunasema kifalsafa empirical evidence. Imani ni kuamini bila uhakika, bila ushuhuda, bila empirical evidence inayoonekana, lakini ni kujikabidhi, ni kujitupa kabisa mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Naweza tukasema imani ni zawadi kwa watu wote, lakini wote Mungu tukimuomba anatujalia hiyo zawadi ya kumwamini bila kufanya utafiti wa kisayansi. Lakini hata tukifanya utafiti, sayansi ina kikomo, kwa sababu sayansi inaangalia kile tu kinachoweza kupimwa, kinachoweza kuguswa. Kumbe Kristo anatualika wote tuamini, na tusiishie kwenye kuamini, tumtangaze Kristo aliyefufuka. Niwatakie Jumapili njema ya huruma ya Mwenyezi Mungu, Jumapili ya pili ya Pasaka. Tusali pamoja kama familia. Mungu mwenye neema na baraka zake awabariki na kuwajalia mema yote ya Kristo mfufuka. Abariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Familia inayosali pamoja huishi pamoja.